Tuna ndege moja, ni aina ya ndege kubwa, ni Boeing, ina uwezo kubeba abiria 181 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inatuia vigumu kwa sasa hivi kuongeza idadi ya ndege ya asubuhi kwa sababu soko la Mbeya bado lina fluctuate, haliko stable sana. Kuna kipindi season inapanda, abiria ni wengi, lakini kuna kipindi season inashuka. Kwa hiyo na sisi tuna fluctuate kulingana na hiyo misimu ili gharama za uendeshaji pia zisiwe kubwa. Kwa hiyo kwa mfano mwezi wa tatu na kuendelea msimu unaanza kuchangamka, kwa hiyo tutaongeza ndege ya asubuhi, angalau ndege ndogo
Lini?
muda wote kuanzia tarehe 15 Machi ndio msimu unaanza ku stimulate.
Sisi tuna take note tarehe 15 Machi. Muda wowote mimi sijui imeandikwa wapi.
Sawa.
Kuna maeneo kuna upendeleo. Sitaki kuuliza. Kwa mfano ndege ngapi zinaenda Kilimanjaro kwa siku?
Mpaka tatu.
Mpaka tatu. Sisi viwili trip moja tu iongezeke moja mpaka tukae vikao mpaka research. Eh? Na ndege tu wote tunatafanyaga booking hapa. Saa hizi ndege ya kwenda Dar ukitafuta siku 2 kabla unapata. Sasa hii mnahitaji research gani tena?
Research nilisema kuhusiana na Dodoma, lakini ya ndege mbili tulisema hiyo trend ya soko. Kuleta ndege hapa ikaondoka na abiria wachache ni hasara.
Kwani si mnaangalia flow ya booking au mnaangalia nini? Kwa sababu mnaweza hamtaki tutangaze ruti ipo, lakini kwamba abiria wakiwa wengi tutaweza kufanya hichi. Kwa sababu lazima tuwe na alternative. La pili, imarisheni utaratibu wenu wa kuwapa taarifa watu wenu. Haiwezekani mtu yuko airport ndo anaambiwa ndege imeahirishwa. La pili, juzi kati hapa mliacha mizigo. Kwa hiyo kazi yenu, biashara yenu, usumbufu tunapata sisi. Mkuu wa mkoa, tumeambiwa mizigo yetu imebaki Dar. Sasa nikawauliza, mnataka nitoe ungo ukalete? Nikamwambia wenye majawabu hawa wapo. Na unajua niliwaambia nini? Niliwaambia kama hawawajibu, kateni fimbo mwachape, watawajibu tu.